Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu, jina lipitalo majina yote. Mimi ni Askofu Dickson Cornel Kabigumila, mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu kwa kazi ya msalaba, lakini pia kiungo katika mwili mkubwa wa Kristo Yesu. Na niko hapa kwa ajili ya kuliweka sawa jambo moja ambalo limekuwa mjadala mkubwa mitandaoni lililotokana na maelezo aliyoyatoa mmoja kati ya watumishi wa Mungu, kiongozi katika kanisa, mmoja kati ya watu ambao anaongoza watu na anaitumia Biblia, anatumia jina la Yesu, na yeye kama mtumishi wa Mungu amejinasibu na anajulikana kama mtumishi wa Mungu, na mimi kuhusu utumishi wake sihusiki, lakini kwa kuwa tu ni mtumishi wa Mungu na amegusia mambo kadha wa kadha, na mimi kwa sababu hiyo nimeona nisikae kimya kwa ajili yake kama mtumishi mwenzangu wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya watu ambao waliamini maneno yale moja kwa moja, lakini mbili, kwa ajili ya wale ambao wamekwazwa, wamekerwa au wameinuka kinyume chake kwa sababu ya yale maneno. Na bila kupoteza muda, ninaomba sasa uisikilize clip hii ya mtumishi huyu wa Mungu, alafu baada ya kusikiliza mimi nitarudi kuweka hekima mbili tatu za neno la Mungu.
Amka, hii dunia hamna kitu cha halali, ila wewe ndiye halali. Kijiendekeza endekeza na ulokole utajikuta unakufa maskini. Tuseme amina.
Amina.
Wewe una duka, umeweka sigara kwenye duka? Eh? Mwanzoni alikuwa weki, ina ukakasi?
Ndio.
Ina ukakasi? Aise, yule sio nabii kweli. IPM kweli mwenda wazimu. Acha niwe mwenda wazimu.
Ehe.
Si duka.
Ndio.
Si ni biashara?
Yes.
Kwani ni ulokole? Ni biashara. Wewe ni mlokole, una duka, hutaki kuweka sigara. Kwani unavuta wewe?
Hapana.
Hata usipoweka sitavutwa na wengine.
Ndio.
Aya. Endelea kuuza tenzi za rohoni. Ndio huko hapo. Watu wamechanganyikiwa na muda wa kusoma tenzi za rohoni. Unakuja kunisumbua, baba niombee biashara yangu. Uko wapi? Niko Ilala pale kona pale. Kona ipi? Around about. Kuna sasa around about kuna duka kwa mbele kidogo. Kumbe kajibana pale ana tenzi za rohoni 12. Ndio huko hapo. Una duka la vyakula, unauza hiki nyanya, sijui unga, sijui maharage nini, weka na sigara, weka. Ni biashara. Ukichanganya biashara na ulokole umekufa maskini. Ndio maana wenzetu wako mbali, tumekufa maskini. Walokole hatuna biashara za maana, kwa sababu kila kitu ni dhambi. Kwani ni wewe hiyo sigara unavuta wewe?
Hapana.
Wewe ndio umewaambia kwamba wewe ndo anahamasisha avute sigara. Jamani, nimehamasisha avute sigara?
Hapana.
Mimi nimesema biashara wauze. Maana hapa wanaweza wakakata kipande, lengo ni kutaka kunichafua. Kwenye biashara sigara iwepo, kwa sababu sigara ni biashara nzuri, ni biashara yenye utajiri mkubwa.
Naamini umeisikiliza clip sasa na umesikia ambacho mtumishi wa Mungu kama clip inavyojionyesha, inatambaa mitandaoni na namba zake za simu, ina majina yake. Yeye kwa mjibu wa yeye anavyosema kwa habari ya wito alioitiwa na Mungu ni nabii, ni prophet. Na kwa kuwa kwenye zile huduma tano mojawapo ni unabii kwa mjibu wa Efeso sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, mimi ninaheshimu ofisi yake, ninamheshimu yeye pia kwa wito wake mpaka pale Mungu atakaposema yeye sio nabii, labda siku ile ya mwisho kama atasema sio nabii. Mimi sina nafasi wala sehemu ya kukataa nafasi yake ya wito. Ila mimi nilichonacho hapa leo ni kuzungumzia hiki kipande ambacho umekiona tu, na niweke msingi mzuri hivi. Mtumishi wa Mungu IPM, binafsi mimi si adui yako, binafsi mimi sikushambulii, binafsi mimi sishindani na wewe, binafsi mimi sina nia mbaya kabisa, moyo wangu ni shahidi. Binafsi nina haja ya kuilinda imani yetu hii ya Kristo aliyoilipia gharama kubwa msalabani, Na kuwalinda kondoo wa Mungu ambao wengi hawana maarifa sahihi wala ufahamu sahihi kuhusu imani hii, na wakisikia kiongozi wa kidhehebu au wa kidini, na hasa ambaye warao wanaonekana onekana hata mitandaoni na wapi, wanaamini kila kitu bila kutafiti. Kwa hiyo kwa ajili ya hao imenilazimu kusema kitu ili tuwape uwanja mpana wa kutafakari kabla ya kuchukua hatua kutokana na ushauri kama clip yako inavyosema. Kwa hiyo niseme tu, mimi sio adui yako, ninakuheshimu, ninaheshimu Mungu anao manabii, na huenda wewe ni nabii wake mmojawapo. Hilo sio juu yangu kwa sababu hiyo sio kazi yangu, lakini ninaomba niyaguse yale ambayo clip inayasema. Jambo la kwanza, umesema hakuna kitu halali duniani. Hakuna kitu halali duniani. Mimi nataka niseme umepotosha.
Amka, hii dunia hamna kitu cha halali, ila wewe ndiye halali.
Umepotosha na umedanganya, kwa sababu vitu halali vipo. Chukua noti yako ya shilingi 1000, chukua noti yako ya shilingi 2000, chukua noti yako ya shilingi 5000 au chukua noti yako ya shilingi 10,000. Ukisoma utakuta imeandikwa hivi: Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000, kwa malipo ya shilingi 2000, kwa malipo ya shilingi 5000 au kwa malipo ya shilingi 10,000. Kuna neno halali pale. Maana kama unasema hakuna kitu halali, maana yake unajaribu kupinga hadi fedha unayoitumia. Unajaribu kuipinga serikali na unajaribu kupinga hata mifumo ya kibenki. Kwamba wao walikosea kusema ile fedha ni halali. Maana yake hakuna kitu halali. Watu ndo halali ila fedha sio halali. Huo ni uongo, mtumishi wa Mungu. Vitu halali vipo. Ndio maana binti yako wa miaka 14 akifanya ngono, kijana yeyote akikutana naye kimwili akampa mimba katika miaka 14, huwezi ukasema lile tendo la ndoa halali kabisa. Lile ni halali kabisa kwa sababu ni mwanamke na mwanaume, basi ni halali bwana. Hapana, ni kwa sababu unajua kuna standard. Huyu mtoto lazima huyu kijana anayetaka kuchukua binti yako au mwanao lazima afike kwako, muongee, azingatie taratibu, amchukue mwanao kihalali, akutane naye kihalali katika ndoa takatifu na wazae watoto ndani ya ndoa. Kuna matukio yanafanyika. Ukisikia uzinzi, uzinzi maana yake ni tukio kabisa la kawaida ambalo Mungu mwenyewe anajua lazima lifanyike, la tendo la ndoa, lakini imefanywa nje ya ndoa. Au uasherati ni tukio kabisa sahihi, mwanamke na mwanaume wamekutana kimwili lakini nje ya ndoa takatifu. Kwa maana kuna vitu si halali. Serikali yenyewe inakamata watu kwa kuingiza bidhaa kwa kukwepa taratibu za ushuru na kodi, zinaitwa magendo. Inakuwa ni biashara imeingia lakini si halali. Ndio maana mtu anawajibishwa, mtu anashughulikiwa. Mambo mengi yasiyo halali yapo. Kwa hiyo unaposema hakuna kitu halali duniani ila kuna watu ambao ni halali, huu ni upotofu mkubwa kufanywa na kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kiimani ambaye Mungu amekujalia kuaminiwa na watu, hasa hasa wa imani ya Kristo, kwa sababu utawapa maadui wa msalaba sababu ya kusema na kusema hakuna kabisa, Wakristo wote hakuna kitu, kumbe tatizo ni lako binafsi. Jambo la pili ambalo narekebisha kwa upendo ndugu yangu ni umesema hivi, ukijiendekeza endekeza na ulokole utajikuta unakufa maskini.
Kijiendekeza endekeza na ulokole utajikuta unakufa maskini.
Ukijiendekeza endekeza na ulokole utakuta unakufa maskini. Mimi nataka niseme tu kwa unyenyekevu, hakuna uhusiano wa mtu kufa maskini kwa sababu ya ulokole au kutokuwa mlokole. Ulokole ni imani na utajiri sio matokeo ya imani peke yake. Utajiri ni matokeo ya kanuni. Mtu akizipatia kanuni bila kujali ni mlokole au si mlokole, hawezi kuwa maskini. Ndio maana kuna watu wameokoka na fedha wanazo. Kariakoo wamejaa, Mwenge wamejaa, kwenye madini wamejaa, kwenye biashara za mafuta wapo. Kilichowafikisha pale sio ulokole au kutokuwa walokole. Kilichowafikisha hapo ni kuziheshimu kanuni za fedha na taratibu zilizowekwa za mizunguko ya fedha, Mpaka pamoja na nidhamu mbalimbali mpaka wakafika juu. Kwa hiyo ukisema kuendekeza endekeza urokole kutasababisha mtu awe maskini, hiyo sio sawa. Hiyo ni dharau, hiyo ni kashfa kwa uokovu na waliookoka. Tafadhali badilisha hicho kitu. Jambo la tatu ambalo narekebisha kwa upendo ndugu yangu IPM ni umesema watu wauze sigara madukani kwao. Hata kama anauza chakula weke na sigara. Anauza nini? Weka na sigara. Umesema swali lako, umesema kwani unavuta wewe? Kwani unavuta wewe?
Si duka?
Ndio.
Si ni biashara?
Yes.
Kwani ni ulokole? Ni biashara. Wewe ni mlokole, una duka, hutaki kuweka sigara. Kwani unavuta wewe?
Hapana.
Hata usipoweka zitavutwa na wengine.
Ndio.
Mimi naomba nikuulize mtumishi wa Mungu kwa unyenyekevu wote. Umewahi kuiona pakti ya sigara? Au umewahi kuitoa sigara yenyewe moja ukaiona inavyofanana? Kama umewahi kushika pakti au sigara yenyewe moja, imeandikwa kabisa, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Huenda labda hujawahi kuona pakti ya sigara, mtu wa Mungu wewe unaishi mbinguni au ishi katikati ya wanadamu, kwa hiyo haya mambo yajui vizuri. Au hujawahi kuiona sigara, huenda watu wanatofautiana. Mimi naamini kuna mtu hajawahi kuona sigara kabisa, wala hajawahi kuona pakti ya sigara. Tuko dunia mbili tofauti. Lakini kama hujawahi kuona, mimi naomba nikwambie tu, sigara zenyewe bila kujali ni kampuni gani imezitengeneza, wameweka tahadhari, wamemuonya hadi mtumiaji kabisa kwamba aamue mwenyewe kujiua, aamue mwenyewe kujiondoa, aamue mwenyewe kujiletea madhara. Wamemwambia uvutaji wa sigara ni hatari. Na wala hawajasema uvutaji wa sigara kupita kiasi. Wamesema uvutaji wa sigara, yani maana yake hata moja ni hatari kwa afya. Maana yake afya inawekwa hatarini mtu akivuta sigara. Swali linalokuja ni kweli mshirika wako avuti sigara, Mkristo mwenye duka avuti sigara, lakini anawapa watu kitu ambacho hadi mtengenezaji kasema ni hatari. Afya yako iko hatarini ukigusa hiki kitu. Mimi naomba nikuulize mtumishi wa Mungu, kama mtu uliyetumwa kwa ajili ya wokovu wa watu, uokovu wa roho zao, lakini kuwaokoa watu na matatizo na majanga na kila kitu. Ndio maana unaombea wagonjwa wewe. Ndio maana ukimwona mtu na pepo umwachi. Wewe uko kwenye mission ya kuokoa. Je, utawaruhusu watu waangamize wenzao kwa sababu wao hawaangamii? Utamwambia mwenzako ukichukua kisu ukamchoma mtu anakufa, ila wewe akija kuchoma? Utamwambia mwenzako ukimpa mtu mwingine sumu, ukimuuzia mwenzako sumu akaenda kunywa akafa, ili mradi wewe ujafa, haina tatizo? Mtumishi wa Mungu, tafakari njia zako. Tuua watu wanaanza vizuri, watu wanaanza katika kweli, watu wanaanza pamoja na Mungu, lakini kadri muda unavyokwenda wananogewa umaarufu, njia za mkato, fedha na vitu vingine vingi ambavyo vinajitokeza njiani. Ulipokuwa chini ulikuwa unaisema kweli, sasa umefika juu, haujali lolote. Mtumishi wa Mungu, ninakuomba na ninakusihi kwa jina la Yesu, tafadhali zitafakari njia zako kwa upendo wote. Jambo la nne, umesema hata wewe usipoweka sigara kwenye duka, wengine wataweka na zitavutwa tu.
Wewe ni mlokole, una duka, hutaki kuweka sigara. Kwani unavuta wewe?
Hapana.
Hata usipoweka zitavutwa na wengine.
Ndio.
Yaani maana yake unajaribu kuhamasisha watu wampendao Mungu waliochagua kwenda kwenye uzima wa milele wakukubalie, wakutii, waweke sigara kwa sababu tu wewe wao wasipoweka watu wengine wataweka. Rafiki yangu, ni kweli kabisa. Tuna majambazi mtaani wanavunja nyumba za watu na kukatiza uhai wa watu. Tuna watu wanajiuza barabarani. Mbona hujashauri washirika wako hivi, bwanangu jiuzeni, kwa sababu hata wewe usipouza uchi wako, wapo wengine watauza wa kwao. Kwa hiyo ni bora uuze tu mshindane. Mbona hujazungumza hivyo? Ila kwenye kitu kingine cha hatari kama sigara unasema hata usipouza wenzako watauza. Rafiki yangu, mtumishi wa Mungu, ni kweli sikufahamu unifahamu, lakini najua Mungu atakufikia. Ninakuomba uangalie ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ugeuke, uache njia yako mbaya. Jambo la tano, umesema hivi, ukichanganya biashara na urokole utakufa maskini.
Kijiendekeza endekeza na ulokole utajikuta unakufa maskini. Tuseme amina.
Amina.
Ukiwa unamaanisha hivi, ukichanganya biashara na maisha masafi ya utakatifu, maisha mbali na dhambi, maisha ya kutoangamiza wengine, maisha ya kusimamia kweli ya Mungu, maisha ya kutohatarisha wengine kwa faida zako, utakufa maskini. Ukimaanisha kwamba mimi ili mradi sinywi, nianzishe nimiliki baa. Nimeokoka na nimiliki baa. Nimeokoka ninauza sigara. Nimeokoka nina danguro. Ili mradi mimi siendi kununua wale makahaba, ili mradi danguro mimi linaniingizia hela, nisife maskini. Kwa hiyo kufa maskini ni jambo linalotisha kama kupoteza imani kwako na kwa mjibu wa ufahamu wako wa kiroho nao unaowaongoza. Kufa maskini ni hatari kuliko kumpoteza Mungu. Je, hujasoma maandiko kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 ule mstari wa 36 hadi 38 ya kwamba itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote na mali zake alafu akaipoteza nafsi yake ya thamani? Hujasoma hiki kitu, mtumishi wa Mungu? Kwa Mungu uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu vyake. Yesu alisema jihadharini na choyo kwenye kitabu kile cha Luka 12:13, kwa maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali zake. Hatujaja hapa kukusanya mali. Tangia hapo, mtumishi wa Mungu, hata mtu akiwa tajiri akawa na kila kitu, ikifika muda wa kulala analala kwenye nyumba moja, na sio nyumba moja yote, analala kwenye chumba kimoja, na sio chumba chote, analala kwenye kitanda kimoja at per time. Kama ni gari anaendesha moja, kama ni nguo anavaa suti moja au kaunda moja au casual moja au moja. Hakuna mtu anayevaa nguo zake zote za kabatini kwa siku moja. Tusijaribu kuwadanganya watu. Mimi ni mhubiri wa mafanikio, ninaamini kwenye mafanikio ya kiungu, lakini kwenye hili, mtumishi wa Mungu, you are extreme. Na nisiposema hivi itakuwa ni kosa, kwa sababu wewe pia umesema hadharani na ukasema hata kama watu watakuona wewe ni mwenda wazimu, watakuona una wazimu.
Aise, yule sio nabii kweli. IPM kweli mwenda wazimu. Acha niwe mwenda wazimu.
Mimi nimeliona hili kabla watu hawajakuona una wazimu. Mimi nimeona nikufunike nguo. Mimi nikueleze ukweli tu ili usije watu wakakudharau na wakamdharau Mungu wako na imani na wakalidharau hadi kanisa unalochunga. Kuna watu wanaweza kaondoka hapo kwa sababu wanasema umeacha imani, kumbe wasijue ulipitiwa. Unajua mic ukishika hivi inapendeza, inakuhamasisha kuongea ongea. Na mimi nakuombea Mungu akutie nguvu, ujue kuchagua neno lipi kwa wakati, neno lipi usiseme kulingana na dunia iliko. Labda ungeweza kuongelea hata kanisani kwako, tusingejua kama kanisani washirika wako umewaambia watu wafanye biashara za namna hii, ingeishia huko. Lakini kwa kuiupload mtandaoni na namba za simu ukaweka kama tulivyoona, umefanya kitu cha kipekee sana, mtu wa Mungu. Uzirudie njia zako, uangalie ni wapi ulipoanguka ukatubu. Jambo la sita umesema hivi, kwani mimi nimehamasisha watu wavute sigara? Mimi sijahamasisha watu kuvuta sigara.
Anahamasisha avute sigara. Jamani, nimehamasisha avute sigara?
Hapana.
Mimi nimesema biashara wauze.
Alafu ukasema mimi nimesema tu watu wauze. Naomba nikuulize, watu wako wakiuza alafu hakuna anayevuta, itakuwa biashara? Maanake watu wako lazima wauze na wapate wavutaji. Maanake watu wako kwa kuuza wamefanikisha shughuli ya biashara iendelee, wamesaidia watu wengine waendelee kuwa initiated kwenye mfumo wa uvutaji. Utasema mimi sijahamasisha watu kuvuta sigara. Kwa kuwapa urahisi wa kuzipata umehamasisha. Isipokuwepo kwa mfano ikawa sheria kali kwamba hakuna kuvuta sigara katika nchi, uruhusiwi, au wavute watu wachache wenye umri fulani na vyeti maalum, unafikiri sigara zitakuwa kitu cha kawaida? Wewe umehamasisha, mtu wa Mungu. Kuhamasisha sio lazima useme vuteni, hata ukisema uza ili wengine wavute, umehamasisha. You are on the cycle of influence when it comes to cigarettes. Sir, this is not right. Lakini ukasema sigara ni biashara nzuri, alafu ukasema sigara ni biashara yenye utajiri mkubwa.
Sababu sigara ni biashara nzuri, ni biashara yenye utajiri mkubwa.
Mimi naomba nikuulize swali. Kila tajiri anauza sigara? Kila tajiri unayemfahamu hapa Tanzania anauza sigara? Mimi naomba nikuulize, matajiri ambao Mungu ametubariki nao hapa wakubwa katika nchi wote wanauza sigara, wamekuwa matajiri kwa sigara? Je, Mo ana sigara? Je, Dewji ana sigara? Mimi naomba nikuulize tu kwa upendo, matajiri 10 wote Tanzania wa kwanza ni wauza sigara?
Unataka kuniambia kila mtu asipouza sigara au asipouza pombe au asipofanya biashara zinazoathiri afya na maisha marefu ya watu hawezi kuwa tajiri? Je, watu hawawi matajiri kwa mbao na misitu? Watu wawe matajiri kwa kilimo? Watu wawe matajiri kwa mafuta? Watu wawe matajiri kwa madini? Watu wawe matajiri kwa usafirishaji? Unataka kuniambia utajiri mkubwa upo kwenye sigara peke yake? Mtumishi wa Mungu, uziangalie sana njia zako. Umeanza vizuri, unataka kumaliza vibaya. Watu, ukisikia nabii wa uongo, sio kwamba lazima awe ametoka kuzimu. Nabii wa uongo maana yake ni nani? Ni mtu ambaye kiukweli alikuwa nabii, lakini ghafla akaanza kuhubiri uongo, akaanza kuelekeza watu kwenye uongo, akaanza kutenda uongo. Ni nabii ila wa uongo, nabii kipengele cha uongo, nabii anayesema uongo, anayefundisha uongo, anayehamasisha uongo. Saa we ni nabii, ila angalia ulikoanza kwenda, utakuwa wa uongo. Mungu akutunze, Mungu akutetee. Labda nimalizie na maandiko mawili tu yanayotuelekeza kwa habari ya hiki nilichokifanya. Mwingine atasema labda utawatuma shirika wako aje comment hapa na kusema hizo ni kiki, wewe unatafuta umaarufu. Bro, namshukuru Mungu mimi sitafuti umaarufu. Nina makanisa mengi mengi, niko mitandaoni, niko kwenye TV, niko kwenye redio. I'm popular. Sitafuti chochote. Cha pili, sikuchukii wala sina ugomvi na sijawahi kukusikia, nimekusikia kwenye mtandao, na kwa maslahi mapana ya Ukristo na imani nimejitokeza kusema kwa wema kabisa. Tuilinde imani, tuokoe afya za Watanzania. Tuache ambao wanauza wauze, na hata huenda hiki wakikisikia wanao wanaweza kaamua watoe kabisa dukani wasiuze, kwa roho kwa hukumu. Ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni kuonyesha watu usahihi, sio kuwapeleka watu topeni. Kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 19 na 20, neno la Mungu linasema hivi: ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Sa mimi nimekuja kutimiza Yakobo 5:19-20. Nimeona umepotelea mbali na kweli. Umesema kitu ambacho hakuna mtu anaweza akakisema hata kama hajaokoka. Ni kanisa la Kikristo la kawaida lisilozungumzia wokovu. Hawasemagi hivyo. Mbona hujawahi kuruhusu kanisani kwako akakuletea marimbuko ya sigara? Marimbuko, mtu alete marimbuko ya sigara, marimbuko ya bia, marimbuko ya condoms. Mbona hujawahi unatakaga hela ambazo ready made money? Sa usifanye kitu ambacho wewe huwezi ukakipokea. Au ukisema hivyo uwaruhusu washirika waanze kuleta maboksi ya sigara, maboksi ya pombe, makreti ya pombe kama sadaka kanisani. Utasema nyinyi mmeonaje hapa? Mmedharau uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ushaufukuza. Don't do that sir. Don't do that sir. Kwenye hili jambo don't do that sir. Hatutaona tukanyamaza. We love you, we honor you, but on this one don't do that. Tuonyane kwa upendo, tuelekezane kwa upendo. Mwingine atasema kwa nini usingemfuata inbox? Kwa nini usinge? Yeye mwenyewe ameshakwambia hata akionekana mjinga yuko tayari, akionekana mwenda wazimu yuko tayari. Yaani maana yake huyu una utakachomshauri. Yeye ameshaamua, ameshajiripua. Kwa hiyo ni bora kumwambia, akichukua achukue, au akiendelea kusema yeye ni mwenda wazimu au atakuwa mwenda wazimu, ni yeye ameshasema. Akionekana hivyo ameshasema. Sasa lakini mimi nakuombea mtumishi wa Mungu, usifanye moyo wako wa mgumu. Kumbuka ulikotoka na Mungu. Kumbuka ulikoanzia. Kumbuka imani uliyotoka na kuhamia imani hii. Tafadhali mheshimishe Yesu. Mungu akutunze. Haya ni maonyo ya upendo, ni moyo wa ndugu kwenda kwa ndugu. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie mimi zaidi, nisije nikakosea nikaingia kwenye mtego huu huu. Mungu akutunze. Asante.